Lakini bila kumsahau Kennedy Wilson Juma, baada ya Seji Pascal Wawa Tadeo Lwanga kuwa nje ya uwanja na Luizi Nixon akiwa ni Nasr Hamdun kutoka Kigoma. Fouls ni 0-2. Nafasi nzuri sana kwa Paul Nonga, lakini Joash Onyango, Rajab Hassan Othman weka kona nzuri kabisa ile, asimama vizuri kabisa Bernard Morrison. Hamza asema twende, nyepesi sana ile kwa Tanzania One Air Manula. Manula jaribu kuweka ndani kule katika nafasi ile, bado Novat alifunga. Hamza asema twende. Simba anatengeneza ulinzi, Paul John Nonga katika nafasi, Nonga na mali Aisha anaamua kurudi golini. Nonga anajaribu kuweka ndani, Air Manula katika nafasi ya kujiweka buru. Mwamuzi anasema mpira ushavuka goal line maybe.
Kabisa.
Bila shaka, hebu tuone katika engo hii,
Baada ya Paul pila udakia nje Aishi Manula kwa fasi
inawekwa kona ndani kule, hakuna kitu. Michezo 23.
Kona, na hii ni jaribio ambalo inaonekana Gwambina walilalama kuashiria kwamba
Oh wow, Gustafa Simon amemkera kidogo Bernard Morrison. Katika nafasi sasa Bernard Morrison weka cross ndani kule, Mohamed Makaka anaondosha Revocatus Richard. Kabumu hii analazimisha kwa MK14. John Bocco cheza goalkeeper Mohamed Shaban Makaka kwa vijana wa Simba.
Ukiangalia takwimu za kikosi cha Gwambina kwenye mechi 25 ambazo wamecheza, wameruhusu mabao 26, na huyu ni Rajab Athuman. Kila wakati anajaribu kuondoka Meshak Abraham.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Mulilo Jumanne Muliro, ni mara chache sana kumuona akitabasamu huyu. Manula Mr Clean Sheet jaribu kuweka ndani huku
Ulinzi si nzuri sana.
Jimson amemvisha kikoi, marhaba Chama na shangaa tu pale. Bernard Morrison anajaribu kuisogeza timu juu. Revocatus apambana MK14 katika nafasi John Bocco Makaka na foka John Raphael Bocco, Captain Fantastic.
Nafasi nzuri sana John Bocco alipiga eneo ambalo alisimama pasi ya Meddie Kagere. Ukiangalia alikuwa na nafasi pengine ya kupeleka upande wa mbali.
Jimson Mwanuke weka cross ndani huko Aishi Manula katika eneo lake. Mwamuzi anampa faida kwamba amechezewa foul, anakwenda kuzozana na Baba Paroko mume ya Jack
Kati wa Aishi Manula alikuwa tayari amefika.
Nonga na Joash Onyango. Shama Clatous katika nafasi John Raphael Bocco, bado ni hatari. Zamir Yasin, Bernard Morrison poteza control. Zimbwe Junior, Mohamed Hussein. Zimbwe Junior ameua, ameua shuti kama vita. Fair play iko wapi Zimbwe? Fair play iko wapi baba? Mashabiki wa Simba wanalipuka, anasema mnasemaje Gwambina? Goalkeeper.
Sound engineers Timothy Chelula wananiita vocal compressor. Mohamed Batro ana maneno kweli kweli, Mzanzibari utasikia akifunga, utasikia si kwamba walikuwa hodari sana, tumefanya makosa kidogo tu. Chama baba Chama yuko na mali mechi katika dakika 34.
Chama, lakini Baraka Mtuya alilala ambaye anacheza sasa.
Yuko pale foul 6-6, jaribu kuweka mpira mrefu Mohamed Makaka. Zimbwe Junior analazimisha cross. Kibendera kipo juu, golikipa kwa chini. Mohamed Shaban Makaka. Zimesalia takriban dakika 5.
Zimbwe wakati anapiga ule mpira John Bocco aligongana na ilikuwa kabisa
Ilikuwa ni offside, ukiacha goalkeeper kwenda kuzingwa zingwa pale na MK14. Chama Clatous, mpira bado uko ndani lakini umesha kwenda nje ya touchline. Hiyo hapo tazama,
hiyo hapo. Chama Clatous kwa kisigino ile, lakini wakati kabla hajaugusa ule za marejeo.
Athman Rajab kama anapiga akamfinya, lakini angalia hiyo, kama anapiga akafikia kulia, Mzamiru anaona upepo tu, lakini shuti dhaifu nje lango. Kabila dogo tu liko kule Mbeya. Crescentius Magori yuko hapa, sio wa zamani akiwa na sio wa sasa Barbara Gonzalez, lakini pia namuona kapteni wa zamani wa JWTZ Zakaria Hansbob. Simba amekuja fulu watu hapa. Haji mabasi nzuri sasa ile Rajab, pasi tamu ile Jimson.
Tazama pasi nzuri Zimbwe wakati anaenda mpira ulikuwa umeshafikia Jimson, alipiga eneo ambalo alihisi isingefika, lakini bahati mbaya mpira umeenda nje ya lango. Jaribio zuri, licha ya kuwa alikuwa na nafasi ya kunyanyua macho na pengine angeweza kupiga pasi nzuri zaidi.
Dakika 45 tamu kweli kweli. Kipindi cha kwanza kimekuwa burdan, kimekuwa mzuka, na mzuka wa Simba umepandishwa na Zimbwe Junior. Golikipa usiende, achana na shuti hilo, achana nalo. Unakwenda wapi Makaka? Amekutana na bunduki ile, alidive mpaka mwisho, hakuweza kwenda kokote. Zimbwe Junior ameruka kibabe kabisa, akiwatanguliza Simba machampioni wa soka la Tanzania. Udambu Udambu Kustafa alimvisha kikoi kikakaa mahala pake. Chama kaona upepo tu, ni Jimson Rajab kama anafinya akafukia kulia. Oh, utamu udambu udambwi. Hakuna watu wanaopata raha kama mashabiki ya soka la Tanzania kutokana na VPL. Tuko live, tuko live, tuko live Gwambina Stadium. Ni Simba wamekanyaga boli wakicheza dhidi ya Gwambina Football Club. Bao ni moja la Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwani yeye alivyofunga Zimbwe Junior anasemaje? Tusubiri. Anakia tena mwamba wa Lusaka Triple C. Mwamuzi asema ni free kick. Mwamuzi anambia njoo hapa. Kadi ya njano anaonyeshwa Revocatus Richard.
Imemponza Revocatus Richard baada ya mpira ule Chama kuupiga, tayari John Bocco alifanyiwa foul.
Kwa pale anachua Triple C, mwamba wa Lusaka anaizungusha ndani huku. Goal kick. Lakini Salem Kipaga goalkeeper na ametoka Nini anafanya pale? MK14 alifanya kosa. Goalkeeper Mohamed Shaban Makaka alikuwa anakwenda wapi? Sema tu yuko mbali, tungemuuliza yeye anasemaje. Tazama hiyo hapo, Kipaga alikuwa kwenye control, goalkeeper katoka, alikuwa anaenda wapi Makaka?
Namna ambavyo Meddie Kagere amepiga bila kunyanyua kichwa chake kuangalia lango liko wapi.
Kona tatu ya kwa Gwambina, anapiga in kona. Jameson Steven Mwanuke, kichwa chake kinakwenda nje ya lango. Nzuri sana hii.
Jaribio zuri, lakini bila shaka kimo kimemhukumu namna ambavyo amepiga ule mpira.
Bernard Morrison weka ndani kule. Nonga sasa, baba paroko kasogea nyuma naye Jameson, ile Scorpion receiving. Wow, Rajab Athman anajaribu kuwekea katika njia, Zimbwe Junior anaondosha, ananyanyua uwanja. Steven Mwanuke yuko hapo, mwenzake amemwona Yusuf Kagoma anaweka cross ndani kule, Nonga pira Sangara hapa, pira Sato.
Na hii ni nafasi nzuri, lakini namna ambavyo Pononga alivyopiga kichwa chake, alikuwa analindwa pale na Joash Onyango na Zimbwe, akashindwa kulenga lango vizuri.
Salem Kipaga ameshasogea juu, inapigwa cross, mpira unakwenda kusalimia mashabiki Mkapa, Dar es Salaam. MK14 anasema, mwamuzi anasema amesukuma ile mechi ya Septemba 26, Kagere Chris Kope Mutshimba Mugalu na Pascal CG Wawa Sultan, na Kagere yuko uwanjani, Kagere yeye yuko jukwaani. Hiyo hapo Oscar,
Salum Kipaga dhidi ya Meddie Kagere, anaonekana alimsukuma kwa mkono wake na Kipaga kaenda chini. Bila shaka Meddie Kagere alikuwa anajaribu kulazimisha. Huyu ni Alexander Mnyeti, mmiliki.
mmiliki mwenye timu na mwenye uwanja huu anatafuna tu, kutafuna kwenyewe kunasemaje? Maanake yuko nyuma kwa bao moja, anaona tu Simba wako wengi uwanjani wakiwa na kasi kwelikweli ya kushangilia kama kimbunga cha Yobo labda. Raja ndio Rajab Athman, goal kick, jaribu kuweka kona kubwa ndani kule, ulinzi mzuri kutoka kwa walinzi wa Simba. MK14 piga mbele, twende, wanarudi tena. Revocatus Bernard anaiba, mabadiliko, Bernard Morrison akienda nje, anaingia Hassan Dilunga HD. Hakuwa na mchezo mzuri sana kwa ujumla Bernard Morrison, dakika 62 pekee zimemtosha, anaingia Dilunga Hassan Saleh HD. Jimson Amali, Rasonyoni anapiga dana dana, watu wanasema marhaba Al Habib.
Miraji Saleh anaonekana yuko ndani.
Miraji Saleh ameingia. Skope Muchi Bamugalu, striker ambaye ana magoli 6, assist 1, anaingia na anatoka John Raphael Bocco, Captain Fantastic mwenye mabao 10, assist 2, na kitambaa kinakwenda kwa Zimbwe Junior. Amempigia triple C mzee wa Locomotive Fend Chama. Chama save Chama ile
Jaribio zuri, Clatous Chota Chama aliona upenyo akapiga. Makaka amesafiri umbali mrefu, credit kwake. Jicho la Chama lilikuwa ni jicho la tofauti kabisa, lakini Makange.
Chama Clatous katika nafasi, oh! Kitu ndani ya kamba. Joash Onyango mwenyewe anasemaje? Anatetema tu kama simba ndani ya mbuga, inaweza kuwa Mikumi au Serengeti. Dela Boss Haji Sunday Manara mrembo naye anasema burdan, Simba raha, lakini kibendera kipo juu. Denied goal. Goalkeeper Amanda, mwamuzi yule Amanda Simba yuko pale. Line one, Geoffrey Msakila kutoka Geita hajaondoka pale, hajamove kwenda kati, manake kwake yeye sio goli, ni denied goal au disallowed goal. Line 2 ni line 1 ule Geoffrey Msakila, kibendera kilikuwa juu na kutembea kwenda kati. Hii kilitokea, hebu tuone. Mpira mrefu ule wa kona, wakati unakwenda pale, tafsiri ya mwamuzi katika goli ambayo limekataliwa ni kwamba mwamuzi amesema mpira ulikuwa umeshatoka nje, ulizungukia nje. Yaani wakati kona imepigwa na Chama Clatous, ulipita nje, ulitoka kwenye goal line. Kabumbu imesimama kwa muda, chupa nyingi zimerushwa uwanjani, eneo la kuchezea. Kwa maana hiyo lazima kuwe na utulivu. Tayari kamanda Mulilo Jumanne amefika pale, ameshafika pale. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza bila shaka anatoa maelekezo kwa polisi ambao wako hapa ili kuimarisha ulinzi na usalama. Tafaruku wote umetokana na line one Geoffrey Msakila kuto kuruhusu goli. Mpira mrefu ulipigwa, goalkeeper alitoka akagundua ameenda maboya. Ukitazama namna mambo yalivyokuwa, hauoni moja kwa moja wapi kulitokea shida. Mpira mrefu ule wa kichwa wa Joash Onyango, Diamond anakutana na chuma.
Kabisa.
Heka heka ni kubwa kweli kweli. Ukiangalia msimamo wa VPL, Gwambina wana alama 30 mpaka sasa. Badiliko hayo, Meshak Abraham top scorer wa Gwambina hajawa na mechi nzuri, ametoka. Mabadiliko, Jonas Gerard Mkude anachukua nafasi ya bull striker Meddie Kagere. Mabadiliko hayo Oscar kwa kocha Didier Gomes Rosa.
Alichokifanya anamwongeza kiungo mkabaji Jonas Mkude ambaye pia ni mzuri kwenye kuiunganisha timu kutoka kwenye eneo la ulinzi kwenda kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji.
Mzamiru Yasin, Mzamiru anamtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu, yeye na mali. Kuna mchezaji huko chini wa Simba, Mzamiru Yasin, Jonas anatoa nje. Mohamed Badru, kocha mkuu wa Gwambina, akiwa ametulia. Hiki ndio kilichotokea, alikutana na kachi ile.
Novat Lufunga alicheza kwa nyuma, alicheza mguu kabla hajatoa ile pasi.
Kuna shabiki anatolewa sasa, akagangwe Mzamiru Yasin Said. Hatima rasmi ya kilele cha msimamo katika nafasi nzuri sasa, vijana wa Gwambina, Hamza sema ameushika. Zimeongezwa dakika 4 kukamilisha 90. Gwambina Stadium, joto likoje?
Joto bila shaka ni kali. Wakati anaenda kucheza ule mpira Miraji Sare Miraji, bila shaka alimgusa Aishi Salum Manula, lakini kabla ya hapo alikuwa ameucheza mpira kwa mkono.
Mnyama anajumuisha mashabiki tofauti tofauti. Dela Boss yuko hapa, Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, mtu mwenye makeke, wakati Barbara Gonzalez yuko hapa. Babra, mashallah, mashallah, marhaba, dale mama, nimekubali, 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 asante. Mwananchi katikati ya wanasimba, yeye anasemaje mwananchi?
Anapata burudani, ana enjoy.
Watani wa jadi hao wamekabana koo. Pambano limemalizika kwa mara ya kwanza msimu huu, kwa mara ya kwanza msimu huu Simba wanapanda kileleni mwa msimamo wa VPL alama 58. Yanga wanashushwa katika nafasi ya pili ya alama 57. Kileleni kwenyewe kunasemaje? Bila shaka Simba sasa watatueleza utamu ukoje mpaka wakati mwingine au mpaka itakapotangazwa wakati mwingine. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Oscar Nixon. Hatuna la ziada kutoka Gwambina Stadium Misungwi, Mwanza. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Bye bye.